Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa na mshikaji mmoja anaitwa Nomo. Tumezoea diss track ni kama utamaduni fulani hivi, kwa sababu hizo mambo zipo. Tunamsikia Eminem, tunamsikia kina Canon na wengine wengi sana. Mchezo kama huo unaingia Bongo, kwa sababu juzi kati tumeona Khaligraph kama alimjibu mchizi mmoja hivi wa Nigeria, na yule mwamba naye kama alimdisi kuhusiana na mambo ya tuzo nini nini. Nomo naye ametoa diss track kwenda kwa Young Killer. Sasa kabla tujaongea mengi kwanza, ni utamaduni ambao wengine wanatafsiri kama mnaharibu mziki.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Kwa wale ambao hawajui kanuni za hip hop, yeah. Yeah.
Kwa hiyo hizo zipo sometime kuchana.
Hizo zipo na uwaga tunaruhusiwa kuchana katika mahali ya hip hop. Yani sio unaenda mtaani ile masuala kama ombea ombea, yani unaingia studio, chukua beat, unaingiza maneno yako ili mradi ujumbe umfikie jamaa ambaye mhusika unataka umfikie.
Na mwana naye anaweza kadisi kama kudisi juu ya kudisi.
Yeah, mwana naye anaweza karudisha majibu vile vile kwa sababu ndio hip hop yenyewe.
Haiwezi kuingia kabisa katika moyo na kuleta vita zaidi.
Watu wako tofauti. Mimi naweza nikasema kwamba mtu atanidisi lakini ikanigusa kweli, nikasema dau mwamba vipi, afu chini chini. Hasa wa Marekani ndio maana unakuta kuna wasanii sasa hivi wachanga sana waga wanakuta wanapigwa risasi tu wanakufa. Si unajua?
Na watu wanakufa sana. Hizo nini tunaweza tukarudi nyuma hata kwa kina Tupac nini nini hizo.
Yeah, sure.
Hebu twende kwanza kwenye ile diss track. Kuna mwingine aliye kuisikia ulivyomchana Young Killer, hata verse moja ikiwezekana hata mbili. Nomo twenzetu bila beat bila nini.
Wakati uko Mwanza kwenye mawe, mimi niko Dar na sebenza na naosha magari tukule kawe. Ulipokuja Dar mimi ndo nilikushika mkono na nikakukaribisha nyumbani tukaishi nawe. Siku ya kwanza ushambo ulikuzidi, nilijitahidi nikuzungushe katika jiji. Na tena first ilibidi nikakutambulisha kwa mama unatokea Rufiji. Kusema hivyo akili ilinituma, maana mama yangu hawapendi Wasukuma, na hapo ndipo kamua kukupokea uwe katika family walo sibaki nyuma. Ukaanza harakati za kutoka asubuhi, kibegi mgongoni, studio kusije moka. Ukirudi umechoka, mama wala kuchoka kukwambia pole mwanangu zolipotoka. Masaa siku wiki miezi kakatika, ukawa mwenyeji studio za Bongo Katanganyika. Na Mungu hakumtupa mja wake taratibu, nawe ndo ukaanza kusikika. I wanna know umenipa nini? I don't know, sikuachi kwa nini? Lia Gambe ndo single lofufua milango ya baraka na ikakufanya umekuwa na kiburi kingi kwa uchubua, hakuna kumsikiliza mama wala masela da, ila zetu dua. Ulipoanza kuwa star homo ukakimbia. Yeah man, it's your boy Nomo hapa, vitu kama hizo unajua.
Mzee baba Young Killer ametoka zake Mwanza like ushamba ushamba, wewe ndio umemtembeza kwenye jiji kweli ama umeandika tu kutafuta vina kwenye hiyo diss track?
Unajua bro, kitu kimoja nataka nikwambie, wasanii ni kama sisi. Yeah, umeona? Mimi baadaye nakuja kubadilika na kuwa msanii mkubwa, huwaga tunasahau, tunatoka ile sehemu ambayo tumekulia kidogo kwa muda. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wasanii wengi sana huwaga wanajisahau. Sio, umeelewa? Ni kweli aliingia da, mimi huwaga nilikutana naye, nikaunganishwa na jamaa wangu mmoja hivi, nikakutana naye, nikamchukua, nikampeleka maskani nyumbani.
Wewe jamaa yako ni yani imekuwaje mpaka mchizi akasema hebu msaidie mshikaji?
Ni mwanangu ambaye huwaga tulikuwa tunaheshimiana sana. Si unajua? Akaambia, "Oh mwanangu, wewe kuna dogo fana anaimba sana, anataka ingie da aje haso." Si unajua? Kwa kuwa nyumbani pale kulikuwa kuna utawala, mimi utawala pale nyumbani, bi mkubwa wangu huwaga yeye aongei ni kuwepo mimi. Kwa hiyo nikamwambia bi mkubwa hivi na hivi hivi na hivi. Nikaenda nikamchukua ndugu yetu, nikampeleka nyumbani.
Ikabidi udanganye kutoka zake Rufiji kwa sababu mkubwa apenda Wasukuma.
Yeah, kiuhalisia mamangu mimi waga wapendage sana Wasukuma wangu, nikaa naye tangu utotoni ananiambia, "Ah, mimi Wasukuma siwapendage," ni kabisa ako nao sawa.
Hizi anadili zake mwenyewe, ana sababu zake.
Yeah, huwa ana sababu zake mwenyewe na imani.
Hiyo ni mwaka gani unakumbuka Young Killer alitoa Dar es Salaam?
Ilikuwa kama 14 15 hivi ndio nilikutana na huyo jamaa.
14, 15.
14 15.
Chini hapo.
Hapana. Yaani maximum naweza nikasema 15.
Gambe ilitoka lini?
Liagambe sina kumbukumbu zaidi kwa sababu ni muda itoka jamaa alivyotoka mimi
Sio 13 hivi 10 na
sina kumbukumbu zaidi, lakini miaka kama hiyo kurudi nyuma au kwenda hivi. Yaani kurudi nyuma kama 15 14 kushuka chini hivi. Sina kumbukumbu zaidi aliingia mwaka gani huko.
lakini ile ilitokea akiwa home kwenu ile.
Yeah, nilimchukua nikampeleka nyumbani tukawa tunaishi naye. Tumeishi naye sana sana. Lakini tu nahisi labda ameghafilika kutokumbuka, japokuwa mamangu yeye sio mama yake, lakini mimi najua naweza nikasema mamangu mimi hata kama mamako yeye ni mamangu.
Ni maza anamuulizia.
Anamuulizia yule rafiki yako ambaye ulimleta ile hapa yuko wapi mbona? Namuona tu kwenye TV kama hivi aje mtaani kuja kutusalimia. Si unajua unabaki unadoa unasema ah, mama yupo hivi na hivi mambo mengi, si unajua ishakuwa star.
Yeah.
Kwani ni nongwa mtu mkimsaidia mtu mpaka naye aje kuwasaidia?
Mimi sihitaji aje atusaidie kwa sababu sisi hatuna shida. Sio, umeelewa? Bali mimi nataka akumbuke kwamba kuna watu ambao pia walimfanya, walimsogeza, kwa sababu mimi kitendo cha kumshika kumpeleka nyumbani pia ni kama kumsogeza.
Inaonekana kama kuna ugomvi fulani kati yako na Young Killer, ndio maana mpaka unasema ukatumia sababu unataka at least akumbuke. Ina maana hata message ya tumi ama nini?
Unajua ngombe kitu, mtu star sometimes unamtumia text anakuambia mwanangu niko studio afu kaminya. Si unajua ukimtafuta tena mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo mimi binafsi waga sishobokei sana, waga nakausha. Sio, umeelewa, nakausha naendelea mambo mengine. Lakini unajua yeye Young Killer ndo alinifanya mimi pia niingie katika tasnia ya muziki. Yaani hakuna mtu yote zaidi ya yeye Young Killer, kwa sababu kila nilikuwa naona situation yeye ambavyo anakuwa, alafu na yeye pia ametoa nyumbani, ikawa ananitia sana hasira. Mimi nilikuwa kuchana sijui kabisa, lakini pia kwa kupitia yeye pia naweza nikasema mimi nimejua kuchana na nimefanya hii kazi kwa sababu yake yeye, na imani nitakuwa na mwendelezo zaidi pia wa hii kitu.
Kwa hiyo Young Killer amekufundisha mistari, amekufundisha game kwa kifupi. Kwa sababu mwanzo wakati tunampokea wewe ukuwa na idea ya game.
Mimi nilikuwa simbi kabisa, yani sio mwanamuziki kabisa kabisa, lakini baada ya hii situation ambayo imetokea, yani nikajikuta, sio kwamba kanifundisha, hapana, kwa sababu hata ukiangalia uandishi wake yeye na uandishi wangu mimi tofauti.
Wewe unachukia anavyofanikiwa ama unafurahi?
Mimi nafurahi, lakini nataka angalie nyuma pia. Yani kwa sababu watu ambao wanakutana nao sasa hivi wale wote sio watu wake.
Nyuma angalia nini na katika shetoka zake. Kwa nini asiende mbele? Kwa sababu mtu kikuu unajua leo hii ukiwa star ndo unakutana nao mastar wenzako.
Unajua
Hata wewe ukiwa star washikaji zako watakuwa ni mastar.
yeah, sure, lakini kitu kimoja bro, wale mastaa ambao wanakutana nao sio ndugu zake. Ndugu zake ni sisi kwamba tulimtoa chini, sawa, kumfanya yeye awepo juu. Kwa hiyo ibidi sisi awe na sisi tu muda wote, unajua ile. Sio lazima awe muda wote, lakini ushirikiano muhimu. Alikuwa nyumbani, tumeishi naye, lazima akumbuke pia. Sio lazima atupe hela. Oh mama vipi, kwema hivi na hivi, unajua oh vipi?
Na wewe umemwomba Killer labda umshirikishe kwa ngoma yake akakataa hivi labda.
Sina wazo hilo la kumfesi kumwomba collab. Sina, kwa sababu idea ya kuimba pia imekuja mimi hivi karibuni na ndo kama hivi nimeanza.
Amesikia hiyo ngoma yako?
Na imani atakuwa ameisikia kwa sababu nishapata kuonyeshwa kwa watu. Mimi sijamsendiaga hiyo ngoma. Sawa, sijamsendia, lakini kuna wanangu wanaokaribu nao wanahisi watakuwa wamemtumia na imani atakuwa kasikiliza.
Umeonyeshwa nini? Chatting yake alikuwa anajua.
Hapana, kuna ile unajua mtu anaweka status ile clip nini, kwa hiyo yeye pia yumo aliiona ile status. Kwa hiyo akiona tu mimi imani ni kuangalia tosha na kusikiliza tosha. Anajua nini ambacho kimeimbwa mule.
Watu wanasema Young Killer mkali akiamua kukuchana naye na kuwaje. Utaweza?
Bwana, kila mtu mkali unajua. Sema ni kujua jinsi gani ya kuweza kujipangilia. Yeye mkali kwa ukali wake, mimi pia mkali kwa ukali wangu. Japokuwa yeye ndo amenifanya mimi niweze kuwa hapa.
Yupo ambaye anatafsiri unataka kutambaa kwenye kiki yake.
Siza.
Umeshindwa kutoa ngoma mpaka ukadisi bro. Wewe ni msanii, kwa nini uanze na ngoma kudisi?
Ni misingi ya hip hop naweza nikasema, sio kwamba anafanya ili madi niteleze, hapana. Kwa sababu hata Young Killer mwenyewe sasa hivi haiko kwenye piki hivyo. Ukizungumzia watu ambao kwenye mstari wanaonekana.
Kila na post na tiza zake, kuna mzigo mmoja unakuja matata inaonekana.
Huo mzigo wake ni mzigo wake na mimi ni mzigo wangu ambao nimeuachia. Kwa hiyo tutapambana nao tu huko huko.
Nia kuandika diss track ilikuwa ni kwa ajili ya kumsema yeye tu kufika, ama wewe ulitaka upate mashabiki isambae kwa mashabiki?
Ukweli kwenye hip hop ndio unaotakiwa, unajua bro. Kwa hiyo mimi nimeongea ukweli kwa kupitia muziki wa hip hop kama yeye anaufanya. Sio, umeelewa? Kama yeye alivyokuwa anafanya anawachana kina Nay, kina nani anawachana. Kwa hiyo mimi pia nimetumia fasi yangu kupeleka ujumbe mashabiki wasikilize na sio ishie kwake tu, kwa sababu wapo wasanii wengi sana ambao wana tabia hiyo, wakienda mbele waga waangalie nyuma pia.
Kwa nini sasa hujamtumia namba unayo nini ama umeamua kumblock?
Sina ruka hiyo ya kumblock mtu bro, lakini mimi na imani ujumbe utamfikia. Yaani ujumbe umemfikia, kwa hiyo yeye mwenyewe kama ataamua kunitafuta atanitafuta, lakini imani hatanitafuta kwa ubaya. Kama atakuja kwa ubaya sitakuwa na ubaya zaidi.
Wewe umetangaza vita.
Sitangaza vita bro.
Ila umetangaza mziki.
Natangaza mziki yani wa diss kwa sababu ni misingi ya hip hop tunaenda.
Diss track. Baada ya diss track yako utatoa nini bro? Ama ulikuwa ni kwa ajili ya kumdisi tu?
Hapana, hapana. Tushakuwa katika sanaa unajua eh. Japokuwa nimeanza mdogo mdogo, kwa yeye ambavyo amenifundisha na imani na kitu kingine pia kikubwa ambacho pia naweza nikakifanya. Kwa hiyo haikuwa ni diss tu hii ngoma moja tu iende limadi mimi mnasema kwamba nitembee na kiki, hapana. As a artist na vitu vingi sana vya kufanya, kwa hiyo so ni mtaviona pia. Yeah.
Kwani mazao mama mind?
Maza sote waga mind, lakini kama kumkumbusha mtu tu, mimi anaponikumbusha anaponiambia kila siku mwanao mwanao bibi mwanao bibi, mimi nakuwa wale Namcheki mwanangu, tunaona kama mduanzi unaachana naye, sasa unaamua bora uingie studio umpelekee kitu kitamfikia.
Pamoja na uduanzi wake unakiri kwamba Young Killer amekuonyesha njia kwenye muziki.
Yeah, Young Killer amenifanya niweze kuingia katika tasnia.
Basi kama vipi asirudi home, asije ili upate hasira ufanye kazi nzuri zaidi.
So asirudi kwa sababu hajarudi, ni miaka mingi sana ameshapita. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tayari nishajifua navyoweza, kwa hiyo nitaingia kupambana naye, ina maana.
Unatamani awe arudi home labda nini hizi mambo
Sidhani kwa sababu haiwezekani kitu kama hicho.
Kwa nini inawezekana? Inawezekana kujisahau ndo kama hivi akisikia track akirudi.
Ashakuwa na maisha yake, si unajua? Yeye ashakuwa na maisha yake sasa hivi, maisha mazuri nini, tunamuona kwenye ma TV show, lakini ndo kama hivyo unampigia simu mambo mengi unaamua kukausha. Kwa hiyo
Akitokea mtu mwingine swaga kama zile za Young Killer ametoka mkoani alafu mambo msaidie, utamsaidia? Yo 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 yo, subscribe Gangana Info Channel.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.